Naitwa Peter Magwi Michael, ni katibu wa mbunge jimbo la Tarime mjini, Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko. Leo hii tumeweza kufika shule hii mpya ambayo inajengwa hapa, shule ya msingi Buguti, kwa ajili ya kuweza kukamilisha zoezi ya ahadi ya Mheshimiwa mbunge Esther Matiko ya kuwakabidhi mifuko 15 ya simenti. Tulivyokuja hapa kwenye ziara ya Mheshimiwa mbunge, tuliweza kutembelea kama mnavyoona ujenzi wa madarasa haya mapya ambayo kwa mujibu wa mwalimu mkuu anatarajia kufikapo tarehe 1 mwezi wa 5 yatakuwa yameshaanza kutumika, kwa maana ya shule ya Buguti itakuwa inatumia majengo yake rasmi. Sa kipindi kile mkuu wa shule aliweza kumweleza Mheshimiwa mbunge wana uhitaji wa simenti ambao ungetakiwa kutumika kwenye kutengeneza madarasa mawili matatu kwa upande wa mbao za kwa maana notice board na upande wa sakafu, ili watoto wale wa awali darasa la kwanza la pili waweze kuhamia huku kwa ajili ya shule hii mpya. Na leo hii nimefika kuweza kuwakabidhi mifuko hii 15 ya simenti kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kukamilisha zoezi zima ili la ujenzi wa shule mpya. Hii yote ni lengo la kuonyesha kwamba Mheshimiwa mbunge anatimiza ahadi zake, amekuwa akinena na kutenda kuhakikisha tunaboresha miundombinu ya elimu kwa watoto wetu wa Tarime mjini, wanaweza kupata mahala pa kujifunzia wanafunzi na watoto pa kusomea kwa ajili ya maisha yao.
Majina naitwa Mwalimu Daniel Jackson, ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Buguti. Kwa siku ya leo tumepokea msaada wa simenti ambayo ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa mbunge aliyoitoa mifuko 15. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutukabidhi ahadi hii, maana kwa siku ya leo ameweza kuitimiza.
Kwa jina naitwa Jackson Joseph, ni mwananchi wa kata ya Turwa. Tumepokea mifuko ya simenti kutoka kwa mbunge wetu Esther Matiko. Tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Charles Mlanka, ni mwenyekiti wa mtaa wa Lebu shuleni. Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutupa mchango huu wa simenti ambazo zitawezesha kujenga ofisi ya serikali ya mtaa hii ambayo mnaiona hapa. Mifuko hii kwa awamu ya kwanza alitusaidia mitano na hii mara ya pili ametusaidia mitano tena. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jambo jema alilolifanya. Mungu aendelee kumbariki ili aweze kujitoa kwa niaba ya wananchi kama jinsi alivyojitoa kwa niaba ya wananchi wa mtaa wangu huu wa Lebu shuleni.
Si tutapata fursa angalau ya halmashauri kutupatia mtendaji atakayeweza kutusaidia kufanya shughuli zingine za wananchi. Kwa hiyo binafsi kwa niaba ya wananchi wa Lebu shuleni namshukuru sana.